Vile vile kuna maeneo bado tuna changamoto kubwa ya wahandisi nchini kwetu. Pengine nyinyi hamjui, lakini sisi tunaokaa pale wizarani tunajua. Tuna miradi mikubwa. Kwa mfano sasa hivi mimi natafuta wahandisi hasa wa sekta ya reli, kama wapo ni wachache sana. Leo hii natafuta wahandisi wa coastal engineering, harbor engineering, ni wachache sana kuwapata. Leo hii tunatajenga meli, tunatafuta wahandisi naval architects, ni wachache sana kuwapata. Ninaweza kusema maeneo mengi ambayo naamini bodi sasa ikishirikiana na vyuo vyetu vikuu italifanyia kazi jambo hili ili tuwe na wahandisi wa kutosha.
Katika kusherehekea miaka 50 ya wahandisi, waziri alikisifia chuo cha kwangu kwa sababu katika wahandisi madaraja kama 15 yaliyokuwa yamezungumzwa, kuna daraja la 16 itakuja mwakani. Hawa ni wahandisi wa matengenezo ya ndege. Hawa ni wahandisi ambao tutaanza sasa kuwazalisha kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu na katika historia ya bodi ya usajili wa wahandisi. Kwa hiyo chuo cha usafirishaji kina sasa shahada ya wanaosomea uhandisi wa matengenezo ya ndege, na mwaka huu watahitimu vijana 16 kwenye taaluma hii ya uhandisi wa ndege. Ni mara ya kwanza tangu kupata uhuru, ni mara ya kwanza tangu tumekuwa na vikao kama hivi. Kwa hiyo tutakapokuwa na mikusanyiko mwakani, nao watakuwa ni baadhi ya wahandisi watakaohudhuria vikao vya bodi ya wahandisi. Mwaka huu watamaliza wanafunzi 16. Taaluma ya anga ina kiwango. Kwa hiyo kwenye kusomea uhandisi wa matengenezo ya ndege wanataka wanafunzi kati ya 15 mpaka 25. Ndio kiwango cha kinachotakiwa. Kwa hiyo mwaka huu watahitimu 16, mwakani watahitimu 18. Hao ni wahandisi wa matengenezo ya ndege.